Life ya Kamiti ndio ngumu.
Kushinda hata huku.
Life ya Kamiti ngumu wake ni kwamba wakati hiyo hakukuwa na resentencing, hakukuwa na nini. Kwa hivyo nilienda nikakuta watu wamekaa gerezani miaka 50, miaka 40, miaka nini. Sasa unakuta wale watu wote wanakuwa desperate. Ni watu ambao kila mtu amekaa kivyake. Hakuna mtu anashughulika na mwingine. Sasa maisha ilikuwa ngumu sana wakati huo. Ukifungwa saa hii ukiingia, wewe umekuja ukilia, najua hakuna kitu ngumu kama kuambia umefungwa maisha. Na ni mtu alikuwa na hopes zake za maisha. Sasa unaona kila kitu imevunjika, sasa umeambiwa you are under death row.
Yes.
Sawa. Hata vile unapepangwa si kawaida. Hata tukiwa kwa gari nakumbuka maafisa wenye walitupeleka walisema wanapepa maiti. Asikia hiyo language.
Kai.
Juu gari ilikuwa inaenda bio sana. Juu nakumbuka hadi wakati Eastern Bypass ilikuwa inajengwa. Wakapitia hapo na haikuwa imewekwa lami. Na gari inaenda bio. Ikapiga ikakaribu ianguke hivi. Akasema wewe usijali, wewe twende, ni maiti tumepepa.
Kai.
Sasa nashindwa wa.